Nikukaribishe mwanamichezo unatufuatilia kupitia Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zimezidi kushika kasi katika uga wa kimichezo, na kubwa zaidi tunajikita katika michuano inayoendelea kutimua vumbi pale nchini Ivory Coast. Michuano hii inaendelea na ambapo leo hii kuna michezo kadhaa ambayo itakuwa inapigwa katika ardhi ile. Michezo mitatu itaweza kuchezwa, lakini tujikite kuangazia mchezo ambao utakutanisha timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ni wenyeji dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria katika mchezo huu. Kumbukwe katika msimamo inaonekana Ivory Coast ndiye anayeongoza, lakini Nigeria mchezo wake wa mwisho ambao mchezo wake wa kwanza ambao aliucheza aliweza kudraw, na timu hizi historia inaonyesha zimekutana mara 14. Mwaka 1977 Nigeria anaibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast. Mambo yatakuwaje katika mchezo wa leo? Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia yale ambayo yanaweza katokea kunako dakika 90 za mchezo huu, nikiwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana. Naam, Beni, katika mechi 14 Nigeria dhidi ya Ivory Coast, Nigeria ameshinda michezo 7, lakini Ivory Coast akiwa ameshinda michezo mitano na huku akiwa ametoa sare michezo miwili pekee.
Yeah.
Leo wanaenda kukutana, Ivory Coast akiwa mchezo wake wa kwanza amefanya vizuri kwa alama zote tatu alizibeba, lakini Nigeria alilazimishwa sare.
Yeah.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani Beni? Lakini pia takwimu ambazo tumeweza kuziona katika michezo 14 ambayo wameicheza, Nigeria akionekana ameshinda mara nyingi kuliko Ivory Coast. Mchezo wa leo unaweza kuwa mchezo wa namna gani kulingana na rekodi, takwimu, lakini pia na kile ambacho kinaonekana kwenye msimamo wa kundi hili?
Mimi nadhani ni kizazi tofauti. Kizazi kilichopo na kizazi kilichopita ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kizazi ambacho kiliandika rekodi ambazo umezungumza ni tofauti kabisa na kizazi ambacho kipo sasa hivi. Kwa hiyo kilichopo nadhani ni timu zote mbili zimeshacheza mechi moja moja, zina aina ya matokeo yaliyopatikana, kila mtu anayaona.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa aina ya matokeo na aina ya vikosi ambavyo vipo, tusubiri kuona labda rekodi nyingine ambayo itakuja kuandikwa, na rekodi ambayo itakuja kuandikwa ni baada ya dakika 90 kitu gani kitakuja kutokea.
Naam.
Lakini tukiangalia kwenye uhalisia vikosi vya timu zote mbili ni kweli unaona kwamba Nigeria vina mabadiliko makubwa.
Vina mabadiliko makubwa sana.
Nigeria wana kizazi cha wachezaji bora sana, lakini hawana timu bora. Lakini kwa upande wa Ivory Coast unaweza kuwa na wachezaji bora lakini usiwe na timu bora.
Hivi inawezekana unakuwa na timu wachezaji bora usiwe na timu bora?
Hiyo inawezekana.
Okay.
Inawezekana kabisa. Lakini ukitazama Ivory Coast na yenyewe ndo vile vile tu kwamba wana kizazi bora, yani wana kizazi ambacho ni bora na kinaelekea ukingoni, lakini kuna wakati unaona kinaingia kinatoka, kinaingia kinatoka.
Naam.
Kwa hiyo kama ikitokea labda kuna kizazi hiki ambacho tunakizungumza kimekuwa bora kwenye mchezo wa leo, tunaweza tukashuhudia historia nyingine. Lakini aina ya matokeo ukitazama Nigeria mchezo uliopita dhidi ya nadhani wacheza na Guinea Equator wale.
Naam.
Maana yake ni kwamba kwa aina ya matokeo ambayo waliyapata ni matokeo ni sare ya goli 1-1, lakini ni matokeo ambayo yalikuwa yanaashiria kabisa kile ambacho mimi nakizungumza kwamba Nigeria hawana timu ila wana wachezaji bora.
Ilikuwa ni sare ya goli 1-1.
Kwa nini? Ukianza kutaja majina ya mchezaji mmoja mmoja na eneo ambako anacheza au klabu anayochezea, unaweza ukaogopa mpaka kupeleka timu uwanjani.
Unaweza ukaogopa.
Lakini inavyokuja kwenye performance wise ya timu kwenye dakika 90 kwenye national team ya Ivory Coast, unaona ni vitu viwili tofauti. Na ukimzungumza mtu kama Victor Osimhen, mchezaji ambaye anatajwa kuwa na uwezo mzuri wa kufunga, lakini kwenye mechi iliyopita unaona anakosa magoli ambayo kama licha ya kufunga bao moja, lakini kama professional player ambaye anacheza tena bara la Ulaya kwenye ligi ambayo ni miongoni mwa ligi 5 4 bora kwenye bara la Ulaya tena hata duniani, anakosa magoli na yale, unaona ni vitu viwili tofauti.
Licha ya kufunga goli moja lakini clear chance. Nne bora na
Tunataja watu kama nani yule ambaye anacheza Brighton, nani?
Alex Iwobi,
Iwobi wala kina Alex Iwobi ambaye sasa hivi kwa ya AC Milan, nani yule Everton, nani yule anacheza Everton, nani Iwobi.
Eze Chukwueze, AC Milan huyu, naam,
Umeona ukiyataja hayo majina ni majina machache tu ambayo ukiyataja mchezaji unaweza kama kocha unaweza ukafanyaje ukaogopa kupeleka timu uwanjani. Lakini tukirudi kwenye uhalisia unaona kabisa ni Nigeria ambayo bado inabidi wapambane kuitafuta timu ya taifa na sio kupambana kuwapata wachezaji walio bora. Ndio maana walikutana na Guinea Equator wakawasumbua, ambayo ina majina makubwa, lakini wakakutana na Guinea ambayo ina timu, na nadhani kila mtu aliona kile ambacho kilifanyaje kilitokea.
ambayo ina majina makubwa.
Lakini kwa upande wa pili unaona ni Ivory Coast ambayo Na yenyewe ukiyataja ama ukianza kuchukua jina moja baada ya jingine inaweza kukuogopesha kufanyaje, kupeleka timu uwanjani.
Kupeleka timu uwanjani.
Lakini kuna wakati na wenyewe walikuwa wanapoteana, japokuwa alifunga, lakini unaona ni maamuzi ambayo alikwenda kuinanili kwa aliamriwa na baadhi tu ya maeneo ya timu ya taifa ya Ivory Coast wakina Sekou Fofana wale ndio kidogo walikuwa unaona waonesha uhai wa kufanyaje, wa kupambana.
Naam.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia, Ivory Coast na wenyewe wana kizazi ambacho wanatumia nguvu nyingi sana kufanyaje, kujitafuta. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo na takwimu ambazo zinazungumza labda kwenye mechi 8 labda za awali hivi, unaona Ivory Coast kidogo, Nigeria kidogo matokeo yanafanyaje, yanabeba, zinawabeba Nigeria.
Rekodi zinawabeba.
Sasa kwa kizazi hiki, je, kuna kitu gani ambacho kitakuja kuna nili?
Na katika rekodi hizi Nigeria ndo amekuwa ni kinara kufunga magoli mengi, maana yake amempiga goli nyingi nne.
Yeah.
Mwaka 1977 aliweza kumfunga magoli 4-1.
Yeah. Yeah.
Kipigo kilichofuata ilikuwa ni mwaka 1973 kama sijakosea, 4-1 akashinda Nigeria.
Yeah. Sasa kwa hizo tu takwimu ambazo nazizungumza, ndio maana nakwambia narejea kule kule kwamba kizazi kile labda tuseme kizazi cha kina Didier sijui Drogba, kizazi kile cha kina nani wala kina nani ule ambaye sasa hivi ndio kocha kina Rigobert Song, kina Yaya Toure, kizazi cha kina Kolo Toure zile, yani Samuel Eto'o, yani zama hizo,
Ndo zama zile za kina Samuel Eto'o, licha wanatoka mataifa tofauti tofauti, lakini ni zama ambazo walikuwa wanawika zote kama timu zao za taifa.
zama ambazo walikuwa nawika wakiwa tuna timu zao za taifa. Sasa hicho ni kizazi ambacho kilikuwa kinasumbuana kwa kiasi hicho. Tukirudi sasa kwenye ile uhalisia ambao mimi nauzungumza kwamba hii ni 2000 ya hii ni 2024 na final ni makala 34 ambayo inachezwa 2024 lakini 2023.
Akina Victor Moses. Naam.
Tunarejea kule kule kwamba kizazi kilichopo akijatengeneza timu kwa mataifa yote mawili, akijatengeneza timu ambayo ni shindani.
Wachezaji wanao, lakini
Wachezaji wanao, lakini bado ile timu ambayo ni shindani haipo. Hii imedhihirisha kwenye mechi zote mbili ambazo zimecheza. Ukitazama Ivory Coast ambao ni wenyeji lakini wamepata ushindi, hawakucheza kwenye ubora ule ambao pengine kipindi kile ambacho akina Rigobert Song ambao washawazoea wakifanyaje, wakicheza. Labda turudi kwenye upande wa Nigeria kwa sasa hivi kikosi ambacho kipo akionyeshi makali kwa watu ambao labda waishaye kupita kwenye miaka ya nyuma kule. Kwa hiyo turudi kwenye uhalisia kwamba uhalisia ndo unazungumza makala ya 34 Nigeria wana kizazi gani?
naam.
Wana kizazi ambacho kina wachezaji bora lakini sio timu bora, au Nigeria au Ivory Coast wana kizazi bora ambacho hakina timu bora, au wana kizazi ambacho kina timu bora au kina kizazi bora. Lakini kwenye mashindano haya namna ambayo ilivyo, kwa timu ambazo ukiona timu ndogo ambazo zimesumbua majiant, ni timu ambazo zina wachezaji ambao hawana majina makubwa, lakini upambanaji wao, spirit yao ya kupambana iko juu. Hiyo imedhihirika hata kwenye michezo ya hivi karibuni. Tazama hata mchezo wa Namibia
Mataifa kama Cape Verde.
na Tunisia, Cape Verde na Ghana.
Naam.
Unaona ni aina gani ya timu ambazo zinasumbua, lakini commitment yao iko kubwa ya wachezaji moja moja, lakini vile vile kitimu unaona ni timu inacheza kimpango mkakati. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho kilichopo kwa mchezo wa leo ni issue za kiufundi.
Okay.
Nigeria wanacheza sana mpira ambao ni wa kufunguka sana. Yaani wao wanakuachia eneo muda mrefu, wanaacha wazi. Wewe uchezo unavyojua ili na wao wafanyaje wa kushambulia. Ukitazama hata mchezo uliopita ndio maana inafunga goli dakika 30, 36, 38 goli inafungwa. Maana yake ni kwamba ni mchezo ambao ulikuwa open sana.
Ulikuwa uko wazi.
Kwa hiyo ni mpira ambao Nigeria wanaocheza uko wazi kwa timu kwamba ukiamua kuwashambulia na wao wanafanyaje? Wanakushambulia. At the same kwa Ivory Coast.
Ivory Coast inaongozwa na nahodha Franck Kessie.
Yeah, Ivory Coast na wenyewe kuna muda ya unaona ni timu ambayo kuna muda wanacheza open game sana, kuna muda ambao unaona wanacheza defensive sana kwenye nini? Kwenye eneo lao. Kwa hiyo kiufupi ambacho mimi nasubiri kukiona kwenye aina hii zote za wachezaji ambazo tumezizungumza za pande zote mbili ni sasa ni kuona baada ya Nigeria kupata matokeo ambayo pengine ilishtua kidogo ulimwengu wa soka na kizazi ambacho wako nacho kwenda kudraw, ni kuona sawa wanarejea vipi makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita wameenda kuyafanyia kazi, au Ivory Coast kile ambacho wamekifanyia kazi kwenye mchezo wa kwanza wakafaulu wa ufunguzi wataendelezea pale ambapo wameishia. Na ni swala ambalo nadhani sisi na mtazamaji anayetusomea hivi sasa ajaribu kujiuliza na ajaribu kufikiria na kusubiri dakika 90 zenyewe za kuja ziseme nini kwenye mchezo wa leo.
Beni, tukiwa tunamalizia msimamo, kama nilivyokuambia, umeona Ivory Coast ni timu pekee ambayo imechukua alama zote tatu na alama hizo ilizichukua dhidi ya Guinea Bissau kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kwenye msimamo ndiye anayeongoza mpaka sasa hivi, nafasi ya pili akiwa ni huyu huyu Nigeria mwenye alama moja, akifuatiwa na Equatorial Guinea mwenye alama moja.
Yeah.
Mchezo wa leo unakutanisha mtu ambaye alianza vizuri na mtu ambaye alianza kwa kusuasua kidogo kwa alama moja. Pengine rekodi ambayo tumeziangazia kwenye mechi 14 Rekodi ya Nigeria na aina ya msimamo ulivyosimama, unaweza ukachagiza pengine Nigeria kujikwamua na kuchukua alama tatu zote mbele ya mwenyeji Ivory Coast.
Yes, unaweza ukasaidia kwa nini? Kwa sababu ni timu ambazo kwanza inatoka ukanda mmoja. Tunafahamu timu ambazo zinatoka ukanda wa magharibi namna wachezaji wao wanavyocheza.
Naam.
Kwamba kwanza ni wachezaji ambao wanacheza kimpango zaidi, lakini vile vile ni wachezaji ambao kuna wakati wanaamua kujionyesha kwamba sisi ni wachezaji wa daraja fulani, tunacheza kwa kiasi hiki. Na hicho ndio kitu ambacho kipo. Na mataifa mengi sana ndio kitu kinacho sasa yanatoka ukanda wa magharibi, yana wachezaji ambao wao wanaamini kwamba majina yao ni makubwa kuliko timu zao za nini? Za taifa. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kama wanaamini kwamba majina yao ni makubwa kuliko timu za taifa, ndio nimezungumza kwamba unakuwa na wachezaji bora lakini usio na nini? Usio na timu bora.
Na timu bora.
Kwa hiyo hicho ndo kinachowasumbua. Lakini kwa Ivory Coast nadhani hicho kitu hakipo kwa kiasi kikubwa kwa upande wa nini? Tofauti na upande wa Nigeria kwamba wana kizazi bora ambacho kinaamini kwamba sisi ni bora kuliko timu ya taifa, ndio maana wanacheza kistar. Si umeelewa? Ndio maana kuna kauli moja ambayo ulishai kuniuliza kwamba Nigeria wanasema wana mastaa wengi ambao wanajiona kuliko nini? Kuliko timu. Yaani wao ni wakubwa kuliko timu ya taifa. Na hicho kinachowasumbua.
Naam.
Lakini kwa tukizungumza kwenye uhalisia wa mchezo kwa mujibu ulichouliza, yes, ni mchezo ambao nadhani makosa ambayo wamefanya Nigeria, kama wataamua kujishusha wachezaji kwamba sisi tunapambana kwa ajili ya timu ya taifa na sio kwa ajili yetu sisi, wanaweza wakafanyaje?
Naam.
Wakarudi wakawa wamerekebisha makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita, wakawa bora sana tofauti na mchezo uliopita, na wakawapa wakati mgumu sana wenyeji Ivory Coast kwa kile ambacho walikifanya kwenye mechi ya kwanza.
Wakafanya kitu. Okay, na pengine tukiangazia kwa timu zote mbili, ni kitu gani ambacho unaona kinaenda kuamua mchezo wa leo, maybe kwa timu moja kuondoka na ushindi au kwa matokeo aina yoyote?
Kitu kitakachokwenda kuamua matokeo ni matumizi ya nafasi, kwa sababu timu zote mbili kwa mechi zao zote, mechi zao za awali zilitengeneza nini? Zilitengeneza matokeo mazuri, zilitengeneza nafasi nyingi, lakini shida ikaja ni matumizi ya nafasi. Ukitazama Ivory Coast wao walitengeneza zaidi zile nadhani zile nafasi 6-7 ambazo unaziona kabisa zile clear chance na ubora wa wachezaji ambao wako nao, pengine wangetarajia kuondoka na magoli mengi. Lakini ukitazama Nigeria nadhani ni miongoni mwa timu ambazo zilitengeneza nafasi nyingi sana na ziliko zaidi ya nafasi 8 clear chance kabisa ambazo
Na miongoni mwa nafasi ambazo, naam, Chukwueze katika mechi ya kwanza hakuwa vizuri, nilimuona baadhi ya pasi alikuwa hazifiki kwa mlengo kwa Victor Osimhen ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa mwisho.
mshambuliaji.
Naam.
Lakini mbali na hapo, ukiacha labda nafasi ambazo zilitengenezwa na Chukwueze, mchukua hata mchezaji mwenye Victor Osimhen mwenyewe alishindwa kuscore kwenye nafasi ngapi? Zaidi ya nafasi 4-5, clear chance kabisa kwa ubora wake, kwa daraja lake, huwezi ukaamini kwamba mchezaji anaweza akakosa nafasi zile pale. Lakini kitu ambacho mimi nakiona nadhani ni sasa ni timu zenyewe zikipata wigo mzuri au ukipata advantage ya kutumia nafasi ambazo zinakuwa zitengeneza za kwenda kuzaa idadi nyingi sana ya magoli ambayo tunafanyaje, tunategemea kuyashuhudia kwenye mchezo wa leo.
Naam, hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumeyazungumza katika mchezo huu ambao wengi wanatarajia kuutazama, ikiwa ni timu wenyeji Ivory Coast dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Nimekukumbusha kwamba timu hizi zimekutana mara 14, mara 7 akashinda Nigeria, lakini mara 5 Ivory Coast akashinda, sare zikiwa ni 2 katika timu hizi zote mbili pindi zilipokutana. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Msana ambaye ameweza kudadavua na kuzungumzia kile ambacho kilitokea katika mchezo iliyopita kwa timu zote mbili, lakini pia na kile ambacho kinaweza kikatokea katika mchezo huu wa leo wa pili wa kila timu katika mchezo husika. Sasa nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na zote za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.